Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli yale tuliyotabiri nyuma kwamba aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho huenda akataka kupigania useneta ndani ya Mombasa, tena anataka kutoa chama. Haya tuliyasema kama Ali Hassan Joho atatoa chama chake, na hiki chama chake kikitoa ODM itakufa ndani ya Mombasa ama ndani ya Pwani itakufa ODM. Kwa hivyo Ali Hassan Joho bado anajipika kisiasa, anataka kung'ang'ania useneta ndani ya Mombasa, na haya ni dhahiri shairi, huyu bwana tuliyasema anataka kutoa chama chake ambacho kitamaliza ODM ndani ya Mombasa ama ndani ya jimbo la Pwani. Haya tuliyatabiri kitambo ya kwamba huyu bwana anataka kujipika tena kisiasa, na atakapojipika basi ODM finito la muzika, yani finito la muzika, yani ODM kwisha. Kwa hiyo huyu bwana ana msukumo ya kwamba yale anayoyafanya Raila na watu wa Mombasa, kama watu wa Mombasa wataruka mikojo, basi watakanyaga mavi, kwa sababu wote takuwa wote wamoja hawa, wote ni wamoja hawa. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zanguni, lazima tujihadhari, bado ni wale wale hawa wanajipika kisiasa, wanaona ODM haiuziki, sasa wanageuza mbinu nyingine mbadala. Rais William Ruto, wale wote uliowachagua hapa ndani ya Mombasa ama ndani ya mwambao kuuza chama cha UDA hawafai, hawauzi chama cha UDA, wanaangalia maslahi yao. Na sisi tunajua intelligence wanakwambia hawa watu wamefeli. Na leo kama ungechagua watu wa kisawasawa ndani ya Mombasa, Bwana William Ruto, basi UDA ingewika. Lakini haya tunaonyeshwa sisi na viongozi wa UDA ndani ya Mombasa hamna kitu. Na William Ruto 227 huenda ukaangukia pabaya, lakini najua unaelewa kinachoendelea ndani ya Mombasa. Hawa wote wanaangalia rasilimali zao na mali yao. Kitu chengine ndugu zangu ni kwamba nimemsikia ndugu yangu Ali Mbogo akisema gavana wa Mombasa Bwana Mheshimiwa Abdulswamad anawafuta watu kazi takriban 100, ni zaidi ya 100. Hata huku kwetu watu wamefutwa kwa contract, wamekataliwa kurenew kwa sababu wale walikuwa wakiunga mkono wapinzani wao. Na leo viongozi wa UDA wako wapi kuzungumzia masala haya ambapo kwa sisi tunazungumzia ambao sisi wanachama tu wa UDA? Kwa hiyo tunakwambia William Ruto, hawa watu hawafai viongozi wa UDA ndani ya Mombasa. Angalieni wafuasi wa UDA wanavyodhalilishwa ndani ya Mombasa, na haya tuliyazungumza juzi. Kwa hiyo William Ruto, hawa uliowaweka ndani ya Mombasa wawe wasimamizi wa UDA, wauze chama, hawauzi chama. Tunakwambia William Ruto, hawa hawauzi chama cha UDA, wanaangalia maslahi yao, kwa sababu tukiuliza wale ambao wamewekwa kwa mabodi wanasema wanaregesha pesa zao, hatujui walitumia pesa ngapi. Kwa hiyo mimi nashangaa na Senator Miraji akisema ya kwamba yeye atapigania rasilimali za mpwani, atapigania sijui nini za mpwani, anapigania nini? Haki gani? Watu wanadhulumiwa, anasimamia haki gani? Huu mimi simuelewi huyu dada yetu ya kwamba yale anayozungumza ingia akilini. Yeye ameingia kula ale, lakini asiangalie maslahi ya mwananchi. Sisi tunamwambia yeye ni senator wa one term. Leo anazunguka kila mahali kuuza propaganda ama kugawanya jamii, mheshimiwa huyu. Kwa hiyo tunamwambia sisi chuma anacho. Shukran sana.